Kila kukicha afadhali ya jana, kila siku majanga, mama mgonjwa nyumbani, ntashika lipi niache lipi, mke naye kankimbia, hali ya maisha ngumu, mbele kiza nyuma kiza, sioni mwangaza. Nyumbani vitimbi, kazini mazonge, kodi ya nyumba nadaiwa. Kila kukicha matatizo ndo yanazidi, yanazidi, upendo wa kweli hakuna, inaongea pesa. Huyu kakosa mtoto, familia haina furaha, mke na mume hawapatani, kila kukicha majanga, ndugu kisamaria hawaelewani. Majanga, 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 majanga.
Habari bosi, za nyumbani.
Salama, wapi?
Huu mguu ulikuwa unakuja kwako, kuna tatizo ofisini.
Wahi kwangu na simu zipo.
Issue ni kubwa sana, sikutaka kutumia simu. Nikaona nikufuate tu bosi.
Acha nikaona nyingi. Hebu twende kwenye point. Kuna changamoto gani?
Kuna mzigo umepotea bosi.
Mzigo umepotea?
Ndio, usiku wa jana kipindi ndio mzigo unaingizwa kupelekwa stooni. Kuna box tatu bosi zimepotea pale ofisini.
Boksi tatu zimepotea. Zimepotea poteaje wakati wewe ndiye msimamizi wa pale? Mzigo unapotoka na kuingia, wewe ndiye unakagua kila kitu. Unataka kuniambia boksi tatu zinapotea vipi? Tunafanya biashara ama tunacheza? Uko serious kweli?
Ndio bosi. Yaani kiukweli jana tukuwatumia wale vijana tuliokuwa tumezoea kuwatumia kupakua mzigo. Tukachukua vijana wengine ambao sikuwajua, lakini nashindwa hata kukuelezea bosi.
Wewe acha hizo tantalila. Unaajiri vipi watu usiowajua kupakua mzigo na unajua ule mzigo una thamani kiasi gani? Mara kadhaa nimekuwa nikikueleza kuhusu mizigo inapofika uwe makini kiasi gani, na unatumia muda mwingi sana kufanya vitu vyako binafsi kuliko kuwa makini katika swala zima la nini, la mizigo inapoingia na kutoka. Kwa hiyo unamaanisha kuwa boksi tatu zimeibiwa, sio kupotea, ina maana zimeibiwa.
Ndio. Je, tunaweza kusema ni kama zimeibiwa tu bosi, sababu hazijulikani zilipo. Kuna mzigo tulikabidhiwa wote. Kwa hiyo bila shaka nadhani ni hivyo bosi wangu.
Boksi tatu Jimmy zinapotea, unafahamu kuwa hizo boksi tatu gharama yake ni kiasi gani? Wiki iliyopita uliniambia kuwa kuna boksi zingine mbili zilipotea na yenyewe ni katika mazingira ya kutatanisha. Sasa wewe unalionaje hili leo tena boksi tatu zimepotea? Nikikuuliza unadai huelewi. Tena jana zimepotea boksi tatu. Tutakuwa tunafanya kazi kweli Jimmy?
Bosi, naomba unisamehe sana, lakini yani nashindwa kuelewa ni nani anatuchezesha huo mchezo kila mara kwenye ofisi. Maana ni matukio yametokea hivi karibuni bosi wangu, nisamehe sana na nadhani nitakuwa makini kuanzia leo, haitajirudia hili tatizo, halitajirudia kabisa. Mpaka leo.
Sasa iwe mchezo, iwe ni makusudi, mimi na Jimmy, unajua nakuamini kiasi gani?
Ndio bosi, nalijua hilo bosi, nalijua.
Mimi nitajua zinapatikana vipi hizo boksi. Hazipotei wewe. Safari hii hazipotei. Okay sawa, isiwe kesi. Nitajua mimi cha kufanya. Nitakuagiza sehemu. Kuna bwana mmoja anatakiwa apeleke mzigo wake.
Sawa sawa.
Lakini hili la kupotea mizigo nitalifanyia kazi pia. Siwezi kuliacha maana linakuwa ni linazidi sasa. Alafu kila wakati mizigo inapotea tena yenye gharama kubwa. Tunakuwa hatufanyi biashara.
Sawa sawa.
Au unaona tunafanya biashara?
Hapana bosi.
Hebu turudi. Turudi.
Kila kukicha afadhali ya jana, kila siku majanga, mama mgonjwa nyumbani, ntashika lipi niache lipi, mke naye kankimbia. Hali ya maisha ngumu, mbele kiza nyuma kiza, sioni mwangaza. Nyumbani vitimbi, kazini mazonge, kodi ya nyumba nadaiwa. Kila kukicha matatizo ndo yanazidi, yanazidi, upendo wa kweli hakuna, inaongea pesa. Huyu kakosa mtoto, familia haina furaha, mke na mume hawapatani, kila kukicha majanga, ndugu kisamari hawaelewani. Majanga, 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 majanga.
Ndugu Hassan Marajabu.
Yes, doctor.
Karibu.
Asante.
Kijana, una ndugu mwingine wa kupokea haya majibu au ni wewe mwenyewe?
Dokta, mimi ndio mtoto wa kwanza na wa mwisho kwa mamangu.
Naam. Okay.
Kwa hiyo hayo majibu nipatie mimi mwenyewe.
Basi haina shida. Kwa kadri ya uchunguzi tuliofanya, majibu ya mama yako sio mazuri sana.
Ndio.
Kiwango cha sukari kimepanda sana kiasi kwamba awali ilikuwa na 13.5, kwa sasa ina 23.5 milimol per liter. Kwa hiyo ni kiwango kikubwa sana. Halafu pia hii ni hatari sana. Inaweza kusababisha shida kubwa zaidi katika mwili wake kama vile kupoteza fahamu, kuchoka, presha na kadhalika. Hivyo basi, kutokana na majibu haya tuliyoyapata, mama yako inatulazimu tumbadilishie dawa. Awali alikuwa anatumia dawa za vidonge kwa ajili ya kushusha hicho kiwango cha sukari. Kwa sasa itabidi atumie sindano aina ya insulin ili kuweza kushusha hiki kiwango cha sukari kwa haraka zaidi.
Dokta,
Naam.
gharama yake inakuwa kama kiasi gani?
Kuhusu gharama za dawa, utapita kwenye dirisha la dawa pale, utawapatia hii karatasi. Baada ya hapo watakupa maelekezo yote hapo. Sawa?
Sawa sawa dokta.
Okay. Shika hii, utawapatia pale kwenye dirisha la dawa, maelekezo yote watakupatia pale.
Asante sana dokta.
Okay?
Nashukuru sana.
Okay, tuko pamoja. Pole sana.
Asante dokta.
Halo.
Bro.
Vipi dogo?
Uko wapi?
Siko ofisini, niko ndani ndani huku nje kisima kibovu huku. Shida?
Kila kukicha afadhali ya jana, kila siku majanga, mama mgonjwa nyumbani, ntashika lipi niache lipi, mke naye kankimbia, hali ya maisha ngumu, mbele kiza nyuma kiza, sioni mwangaza. Nyumbani vitimbi, kazini mazonge, kodi ya nyumba nadaiwa. Kila kukicha matatizo ndo yanazidi, yanazidi, upendo wa kweli hakuna, inaongea pesa.